Basi sawa, nimekuelewa.
Unaongea na nani?
Samahani.
Kuanzia sasa mimi ndo mkuu wako.
Ndiyo mkuu.
Mkuu ameuawa. Kuna kiumbe ambacho kimeingia katika kijiji chetu.
Kiumbe gani hicho mkuu?
Hisia zangu zinanituma ni yule Bibi Lina amerudi tena.
Haiwezekani. Yule bibi tulishaga muua siku nyingi, tukamtupilia mbali.
Ndiyo, lakini amerudi tena katika umbo la mwili mwingine.
Kwa hiyo nikusaidie nini?
Inatakiwa uende pale kwake ukahakikishe kama kweli ni yeye,
Sawa mkuu.
na ikiwezekana muue huko huko.
Sawa mkuu.
Ni pazuri sana, mazingira yametulia.
Unajua tangu nimekutana na wewe sijabahatika kulifahamu jina lako.
Naitwa John.
John. Naitwa Lina.
Una jina zuri. Zuri.
Asante.
Ni nani yule aliyekuja pale nyumbani kwenu?
Yule ni mganga, pia ni mwenyekiti wa hichi kijiji.
Ni kitu gani kibaya ambacho kimetokea hapo kwenu?
Ni stori ndefu sana, ila kwa leo sio siku sahihi ya kulizungumzia hili. Naomba nikuache upumzike. Tutaonana baada ya nusu saa.
Sawa.
John, naongea na wewe.
Unaongea na mimi? We ni nani? Na unaongeaje na mimi ukiwa umejificha? Jitokeze sasa nikuone.
Niko ndani ya mwili wako.
Ndani ya mwili wangu?
Ndiyo, usiogope.
Samahani. Unaweza kunyamaza?
Bila shaka.
Basi nyamaza. Nimeanza kuwa mbona sielewi?
Hapana, hujaanza kuwa chizi.
Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba ni kitu gani nafikiria na ni nini nawaza?
Hapana, ila nina uwezo wa kusikia ukiongea kwa sauti, na pia nina uwezo wa kuonyesha matukio yaliyopita na kabla hayajatokea.
Basi tuishie hapo. Naomba unyamaze.
Kabla sijanyamaza, kuna sehemu natakiwa kwenda.
Wapi?
Nikusaidie nini? Unatafuta nini nikusaidie? Hajakuona?
Usimwambie kitu chochote kilichotokea hapa.
Nani?
Mfanyakazi wa mtawala wa hichi kijiji.
Sijamuona. Pia atakuwa hajaniona.
Ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila sehemu sijakuona.
Mwambie nilikuwa uani.
Nilikuwa uani. Kwani vipi? Alikuwa anitafuta?
Twende ndani.
Jitokeze.
Nimemkuta mkuu.
Najua utanipa habari njema. Umemalizia mbali.
Hapana.
Kwa nini?
Yule ni mwewe. Nisingeweza kukabiliana naye. Kumbuka mimi ni nyoka.
Ah! Hapana! Lazima tufanye jambo.
Kwenye mwembe.
Nimekuja kukuonya. Siri mnayofanya wewe na mdogo wako itawatokea puani.
Siri gani?
Usijifanye hujui. Muone kwanza sura kama unapuliza moto. Nawapa siku mbili. Wewe na huyo mdogo wako, bibi yenu asipojitokeza, naanza na nyie.
Bibi mbona alishafariki?
Kelele!
Mnakula raha tu, fulu kupapasana papasana tu. Unajifanya una siri sana. Unaweza kuniambia huyu ni nani?
Kwani kuna nini?
Biblina, najua umekuja kulipiza kisasi na umekuja kwa njia ya kijana. Hongera sana.
Usimjibu chochote.
Naondoka, nakupa siku 2 ujilete nyumbani we mwenyewe, tena ukiwa na kamba mkononi. La sivyo familia yako najua jinsi nitakavyoifanya.